Mkifanya mistake 2027 kuchagua Slay Queen tena kama Passaris, tutakuwa na shida. Mwanamke mzima anapiga matako yake makofi mbele mbele ya OCPD. Eh? Na nyonyo ameacha nje. Sasa then ya pili anatuinulia nini Marinda hadi juu. Hatuna appetite ya Passaris kwa kura na kwa kingono, hatuna appetite.
Kabisa,
Hatuna appetite yoyote. Passaris hawezi saidia mtu. Hawezi ambia tu mambo ya kuangalia makalio yake. Unajua Passaris ndio mwanamke ambaye ako na 50, 54 years na ndio bado anaona ako under 18. Uso wake ni mzee. Baada akiangalia makalio anafikiria na under 18. Mimi nataka kuambia wana Nairobi, mimi pia nilichangia kumess Nairobi, mimi nilimpigia kura. Na nilipigia kwa sababu ya Raila Odinga. So 2027 hakuna mtu anisawishi. Mimi na akili zangu na kura yangu nachagua mtu ambaye anajua anaweza kusaidia Nairobi County. So Mheshimiwa Pastor Passaris hana akili. Ako tu na akili ya kukunywa pombe na akili ya kudance reggae. Vitu mbili tu. Hiyo ndio kitu Passaris anajua. Ni uchungu wakati mwanamke kama ule anasimama mbele yetu. Anatuambia nyonyo ni yangu, matako ni yangu. Nani alikuwa anataka matako ya Passaris? Nani alikuwa anataka? Bwana, hii Nairobi inanuka. Wamama wa Nairobi wanasafa. Wamama wanaumia, lakini walichagua mwakilishi wao ambaye ni Passaris. Mimi pia nilisaidia wamama kuchagua Passaris, lakini hatuna kitu chochote tunavuna kwa Passaris. Uliza Passaris, Soweto iko wapi ajui. Hapa tuulize ati club fulani iko wapi, hata kuambia.
Ngoma gani latest?
Aulize ni ngoma gani latest reggae, anajua. Kwa sababu hiyo ndio kazi anafanya. Bwana, mimi naambia watu kitu kimoja. Angalieni women rep ya Mombasa, Mama Zamzam. Endeni muangalie kazi ambayo huyu mama anafanya. Huyo mama tungekuwa na wakilishi kama huyo mama Zamzam, wallahi hizi kaunti zote 47 wangekuwa mbali sana. Huyo ndio mama nimeona ya kwamba akisaidia wana bodaboda, bodaboda 36 kwa mwaka, mwaka 5 atakuwa amepeana bodaboda ngapi? Vitu ya saloon, mama moja. So huyu mama, iwapo tungekuwa na mama kama huyu Nairobi, au sampuli ya